Nataka tuangalie ni jinsi gani unaweza ukatengeneza flat vertices ambazo zipo zina kona kona kama hivi, yani kwamba hazipo flat na wewe unataka ziwe flat. Kwa mfano nikiwa katika edit mode hapa na nataka hizi vertices zote zilizoelekea juu juu huku pasipokuwa na mpangilio, yani kwa sasa hivi zipo zigzag tunaita, nataka zote ziwe zimenyooka katika x axis namna hii. Nikichagua hizi vertices zote hizi kwa pamoja, zote hizi, alafu nikasema nataka ni scale, unaona na uwezo S kuscale, na uwezo wa kuziscale kama unavyoona hivi, zikaingia ndani na kutoka nje namna hii. Lakini nitakaposema na scale katika Z axis, unaona tayari zile zilizo juu zinashuka chini na zilizo chini zinapanda juu. Kwa maana hiyo zote kwa pamoja zinaifuata zero ilipo, kwa sababu the more na scale down, manake the more naifuata zero iliko. Kikawaida hapa ni kwamba vertices za juu na za chini zitaangalia average ya katikati, pale mahali katikati ilipo, ndipo hapo patapokuwa na zero ya hizo zote. Kwa mfano hapa hivi naposema scale katika z axis alafu nika type 0, manake zote zitakuwa flat katika x axis. Hivyo hivyo hata ingekuwa pembeni kama hivi, ningechagua hizi vertices zote hizi and then nikasema S. Sasa hapa ni katika x axis, mstari mwekundu, ina maana x alafu 0, zote zinakuwa zimelingana. Kwa maana hiyo hata hizi pia nikitaka nizinyoshe naweza nika hold alt afu nika click hiyo edge ili kuchagua kila kitu hapo, hizo mstari mzima, and then S ku scale and then X 0, mstari wangu utakuwa umenyoka. Na hata kama ingekuwa ni katikati ya mstari hapa, kwa mfano niki hold alt afu nikachagua hii loop nzima and then S katika Z kwa sababu hii ni juu na chini, and then 0, zote zinakuja kwa flat. Na hata katika y axis vile vile unaweza ukafanya hivyo hivyo, maanake utachagua hizi vertices zote kama unavyoona hivi, and then utasema S Y yenyewe itatafuta average and then 0. Sasa katikati hapa na average yake iliyopatikana nimepatikana hivyo, lakini kinachotakiwa ni kwamba yenyewe kazi yake ni kunyoosha mstari, na kama unavyoona hii loop nzima imenyooka. Na hapa ndipo napo introduce tool nyingine, yani kifaa kingine ambacho kinaweza kikatafuta uwiano wa kunyoosha hii mistari vizuri kabisa. Kwa mfano hapa hivi ninataka ninyooshe huu mstari, yani hii shape hii iliyopinda namna hii iliyokuja hivi afu ikaenda hivi, ninataka pia iwe flat sawa sawa na hizi hapa zilivyo. Sasa hapa kikawaida hata nikisema S Y 0 ni kwamba vertices zangu zote tayari zimeshanyooka, haina tena la ziada katika kunyoosha mstari wangu hapo. Sasa ili uweze kunyoosha huu mstari ulingane pamoja na hii mistari mingine hii, ni lazima utumie 3D cursor, hii cursor yetu hii. Kwa hiyo hapo ni lazima tubadilishe pivot point ambayo inatusaidia katika kuscale. Okay, kikawaida tunapokuwa na vertex mbili, yani ya kwanza ndo hii hapo x na ya pili ipo hapa, hii hapa x nyingine hii hapa. Manake unapotaka uscale, pivot point itakuwa defined based on the average, yani average ni nini Kiswahili? Wastani, okay. Yani itaangalia wastani kati ya hizi mbili kutokea hapa mpaka hapa, kwa labda wastani wake ni hapa. Kwa hiyo hii ndio itahesabika kama pivot point. Kwa hiyo ukisema S kwa maana ya kuscale, maana yake pivot point itakayokuwa inachukuliwa na scale itakuwa ni hii hapa hii. Kwa hiyo hizi zote hizi zitajiscale kuifuata hii hapa pivot point ya hapa. Au kama una scale zaidi, maana yake pivot point itakuwa hapa, lakini utakuwa una scale kwa ukubwa, I mean, maana yake zitakuwa away from hii pivot point. Na hii ina apply hata ukiwa na vertices zaidi ya moja, labda una moja hapo, nyingine unayo hapa, nyingine unayo hapa, nyingine hapa, nyingine hapa. Yenyewe itakachokifanya ni kwamba ukitaka uscale katika edit mode, itatafuta average hivyo hivyo ambayo ndio wastani huo, Maana yake itachukua hii maximum ambayo ipo juu, alafu itachukua minimum iliyopo chini kabisa, alafu itatafuta average hapo. Maana labda average ni somewhere hapa hapa katikati hapa hapo, maana yake ndipo itatengeneza pivot point yake, labda pivot point sasa itakuwa hapa. Kwa hiyo ukisema uzi scale, let's say katika z axis, yani up and down, maana yake pivot point itakuwa imetokea hapa. Kwa hiyo zote zilizo chini ya hii pivot point ukiscale zitaanza kuifuata, ukiscale kwa kuminimize itaanza kuifuata hiyo pivot point, na zote zilizo juu ya huu mstari zitaanza kushuka chini, yani kuifuata hii pivot point hapa chini. Sorry ku drawings zangu hazijakaa vizuri, lakini I hope na make sense. Kwa hiyo 3D cursor inaweza ikatusaidia kudefine pivot point ilipo pasipo Blender kutafuta average pivot point yake yenyewe inavyotaka. Nitakapochagua vertex hii kwa mfano, alafu nika hold shift na S, inakuja hii hapa snap menu, alafu nikasema cursor to selected, nikaja hapa juu hapa kwenye pivot point menu hapa, alafu nikaibadilisha ikaenda kuwa 3D cursor. Maana yake kuanzia sasa chochote ninachokiscale au chochote ninachokirotate, hii ndio itahesabika kama vile pivot point hapa, baada ya kubadilisha hapa. Kwa maana hiyo, kwa mfano nikichagua hii vertex hii moja hapa, alafu nikasema na scale, angalia pivot point sasa hivi inapochukuliwa, inachukuliwa pale kwenye 3D cursor. Na hata nikisema ni rotate, ita rotate, lakini pivot point yake itakuwa kule mbali. Kwa maana hiyo, baada ya kuweka pivot point kwamba ndio hiwe hii hapa, nikichagua hii line yote, yani hii loop yote hii hapo ya vertices zote, alafu nikasema S ni scale na scale, lakini pivot point yangu inatokea pale 3D cursor ilipo. Sasa nikisema S and Y alafu nikatype 0, manake moja kwa moja hapa hivi ndio pivot point yetu ilipo, manake hapa ndio 0. Kwa maana hiyo tukiscale hii hapa katika y0, manake itaitafuta hii 0 ya hapa ilipo. Very simple, eh? Hope so. Theory isikuchanganye sana. Tunapoendelea kufanya mazoezi, we mwenyewe utaona ni vitu rahisi sana hivi, ila tu theory inaweza ikafanya vitu sometimes viwe complicated.